Na kwenyewe huko tumeweka fedha ya serikali, tumekopa huko nyuma, tutaendelea kukopa na tutaendelea kuinvest kwenye kuleta maji kwa wananchi. Hizo ni sekta ambazo lazima tuzifanyie kazi. Jengine ni umeme. Tunapozungumza maendeleo, umeme sasa hivi kwa mwananchi sio anasa, bali ni lazima. Na ndio maana serikali tunakopa kupeleka umeme vijijini. Tumeitengeneza UNESCO na TANESCO iweze kupeleka umeme vijijini. Tuliharibiwa katikati hapa kwa kusema kila mwananchi ataungiwa umeme kwa 27,000. Sio hivyo. Gharama za umeme haziko hivyo. Kuna maeneo tutafanya hivyo kuwabeba wananchi wetu. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme irudi pale pale. Waziri, umeogopa sana kusema hilo na kusaidia kulisema, nenda katekeleze. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme ibebe uhalisia. Unapompangia leo TANESCO aende akaunge umeme kwa 27,000 kwa kila mtu, yeye anatoa wapi hizo fedha? Hana pa kuzitoa. Lazima aunge umeme kwa gharama inayopaswa kwa kila pahali. Waziri, nenda simamia hiyo. Lakini ile sera yetu ya kule vijijini kabisa tuendelee nayo. Leo juzi nilikuwa naona watu wanalia kwenye TV, wameshalipa miezi kadhaa umeme hawaungiwi. Ukiuliza TANESCO anasema hatuna nguzo, hatuna vifaa. 27,000 tunafanyaje? Kwa hiyo waziri, nenda lisimamie, watu walipe fedha inayotakiwa. Kila anayetaka umeme alipe gharama ya umeme, msiende juu, lakini nendeni kwenye gharama zile ambazo mwananchi ataafodi kuunga umeme, na wa chini kabisa tuwabebe kama sera yetu inavyosema. Nisingeshangaa kama adui yangu ndio angepiga kelele. Na hapa inanikumbusha hadithi moja. Kuna mtu mmoja wise man wa makamo, nilipotwishwa huu mzigo akanitafuta, alivyonipata akanambia, mama, nimekuja kukupa hongera lakini pole. Nikaambia napokea. Akanipa mawaidha mengi, akanambia lakini nataka nikwambie, atakaye kusumbua kwenye kazi yako na uongozi wako ni shati ya kijani mwenzio, wala si mpinzani. Huyu ndio atakaye kusumbua. Mpinzani atakutizama unafanya nini. Ukimaliza hoja zao hawana maneno, lakini shati ya kijani mwenzio anayetizama mbele mwaka 2025 2030, huyu ndio atakaye kusumbua. Nataka niwaambie ndicho kinachotokea. Ndicho kinachotokea. Kwa sababu huwezi kufikiria mtu mliyemwamini, mshika muhimili, ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025. Lakini jengine ni kwamba wakati mmenikabidhi mzigo, nilianza kusikia lugha zinasemwa, serikali ya mpito, serikali ya mpito, bungeni huko kwa kina Kassim, serikali ya mpito, serikali ya mpito, serikali ya mpito. Karudi kwenye katiba, nikaenda nikaangalia serikali ya mpito imeandikwa wapi kwenye katiba. Ikitokea nini kunakuwa na serikali ya mpito, sikuona. Nikasema okay, twendeni. Lakini watu wakatizama mtu aliyeshika kitabu kuwapa, wakamfanyia tathmini, wakamfanyia yote walioyafanya, wakampa grade yake, wakamuweka pale. Sasa yanayotokea hawaamini kwamba yule mtu aliyempa ile thamani ndio anayafanya.
Mheshimiwa Spika, bei ya 27,000 naomba nikandamizie mbele ya bunge lako tukufu. Bei ni 27,000, iwe kijijini anapeleka REA, iwe mjini anapeleka TANESCO, bei ni 27,000. Naomba sana, naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Bei ya kupeleka umeme ukiondoa site pale Ilala Dar es Salaam ambapo hata hawahitaji kwa sasa wana umeme, maeneo yote nchini ni shilingi 27,000. Naomba niwaelekeze sana, naomba niwaelekeze TANESCO.
Mheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye!
Mheshimiwa Spika, naomba niwaelekeze TANESCO, atakayesuasua kutekeleza agizo hili hajitaki na atakuwa hana kazi.
Hayo ndio maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Spika, swala la kuuziwa nguzo, naomba nirudie. Serikali imegharamia nguzo kwa 100%, kwa 100%, na nguzo zipo. Mahitaji yetu ya nguzo kwa mwaka ni nguzo milioni 2.8. Nguzo tulizonazo ni milioni 4.9. Kwa hiyo nguzo zipo. Naomba nisisitize kwa mara nyingine, wakandarasi, mameneja wa TANESCO, wala msijiingize kwenye mtego wa kusema mwananchi anunue nguzo. Tutakushughulikia mapema usiku na mchana. Kwa hiyo jipangeni, jipangeni. Haiwezekani mwananchi wa Tanzania wote waishi ndani ya mita 30 kutoka kwenye nguzo, jambo ambalo haliwezekani. Niwaombe sana TANESCO na wakandarasi mjipange katika hilo. Lazima mwe wabunifu, mfanye kazi kwa kasi, weredi, wenye uaminifu. Mheshimiwa Spika, sihitaji kurudia katika hilo, nadhani wameelewa watendaji wetu na hili linatekelezeka, wala tuna mashaka nalo. Mheshimiwa Spika, lakini kuna swala la kuchelewesha wananchi kuunganishiwa umeme. Mheshimiwa Spika, ameeleza Mheshimiwa Naibu Waziri yako maeneo na sababu, lakini pamoja na sababu nzuri tulizozitoa tumeanza kuchukua hatua na tunawapima mameneja wetu kwa vigezo viwili ili apande cheo. Ni vigezo viwili vikubwa. La kwanza, kuunganisha umeme wateja kwa kasi. Hilo ndio lengo tunavyowapima. La pili, anavyohudumia wateja. Hivyo ni vigezo vikubwa sana tunavyovizingatia. TANESCO inafanya biashara, kazi yake kubwa ni kuwajali wateja wetu. Kwa hiyo nimeshaeleza na nimetoa miezi miwili kwa TANESCO mameneja wote ambao wanadaiwa na wananchi wameshalipa pesa yao hajaunganishia umeme, wakamilishe kufanya zoezi hilo ndani ya miezi miwili. Vinginevyo tutachukua hatua kwa mameneja wanaostahili. Tumeanza kuchukua hatua, sio lengo letu kuwaonea, lakini tunataka wafanye kazi kwa umakini, kwa kasi na kwa kweli kwa ubunifu mkubwa. Mheshimiwa Spika, jambo la msingi ambalo ningependa kuzungumzia kuhusu kukatika katika kwa umeme. Tumeeleza kwa kiasi kidogo, naomba nirudie tu kidogo. Yako kweli mazingira, nchi yetu ndugu zangu ni kubwa. Unauzungumzia waya unatoka Mtwara, unatoka Mtwara mpaka Kagera, unatoka Mtwara katika mtaa wa Mkunja Nguo unakwenda mpaka Kiaka. Nyaya hizo, mazingira haya ni marefu, yako maeneo kwa kweli hali halisi inatokea waya ukakatika, hilo nalo lipo, lakini lazima tukubali bado tunatumia nguzo za miti kwa kiasi kikubwa. Baada ya miaka miwili zinaharibika, zinaoza. Si kwamba hazina ubora, ndio nature ya miti yetu, haiwezi kukaa miaka mingi. Changamoto nyingine, lakini nyingine matumizi yetu sisi wananchi, na mtu anaweza kagonga nguzo, kuna namna nyingine akachoma labda moto na kadhalika. Lakini hata hivyo tumeweka bajeti, tumeeleza hapa, mwaka huu tumetenga bajeti ya ndani ya TANESCO bilioni 85.8 kurekebisha madosari hayo madogo madogo ili umeme uwe imara. Lakini jambo la msingi kabisa tumeeleza, baadhi ya maeneo kwa kweli njia ni ndefu, umeme unafika ukiwa kidogo. Tumetenga fedha nyingi sana mwaka huu, zaidi ya bilioni 150 kwa ajili ya kujenga vituo vya kufua umeme katika maeneo hayo ili kuimarisha upatikanaji wa umeme. Tumefanya hivi Handeni, tumefanya hivi Kilindi, tumefanya hivi Simiyu, tumefanya hivi Ipole, tumefanya hivi Nguruka, tumefanya hivi Urambo na maeneo mengine tunaenda kufanya hivyo. Na leo tumeanza kutekeleza mpango wa kujenga substation Mkuranga ili kupunguza majito ya umeme kwa Mbagala, ili Mbagala jitegemee na Mkuranga ipate umeme wake. Lengo ni kuboresha njia hizo za umeme.